Tuwajali mayatima, kwani wao wamefiwa na wazazi, si kwamba wamejitakia. Mipango yake Mwenyezi hakuna wa kupangua. Sisi kwao tuwe ngazi ya wao kuwanyanyua. Tuwajali mayatima, kwani wao, tuwajali mayatima, kwani wao wanahitaji makazi, malazi, chakula pia. Wanahitaji malezi mema yaliyo sawia. Atatulipa Mwenyezi Ilahi Mola jalia. Tuwajali mayatima, kwani wao. Fa amma al-yatima fala taqhar. Sadaqa Allahu al-azim. Kamrisha karima yoyote atayemkhini kumnyanyasa yatima, kesho akhera motoni. Na yule atayesimama malipo kwake manani, pepo ameandaliwa kwa Allah ataingia. Assalamu alaikum, kwa jina lake jalia. Salamu na wasalimu nyote mlohudhuria. Leo ni siku adhimu, jambo ndo lishatudia. Kongamano la kuchangia mayatima 1000. Jambo tulilisubiri hatimaye limefika. Allah kalitia kheri na nyingi zake baraka. Mambo yameshanawiri bila wasina mashaka. Wote tuseme mashallah hapa tulohudhuria. Tuwajali mayatima, kwani wao kama sisi. Ndiyo kibwagizo tunachoenda nacho hapa leo. Tutaghani wote kibwagizo. Nikisema tuwajali mayatima, kwani wao kama sisi. Tuwajali mayatima, kwani wao. Tujitoe mahima sana, tuwakumbukeni, tuwakumbuke mayatima. Ameshasema Manani, malipo kwake karima, tutalipwa akhirani. Tuwajali mayatima, kwani wao wamefiwa na wazazi, si kwamba wamejitakia. Mipango yake Mwenyezi hakuna wa kupangua. Sisi kwao tuwe ngazi ya wao kuwanyanyua. Tuwajali mayatima, kwani wao. Tuwajali mayatima, kwani wao wanahitaji makazi, malazi, chakula pia. Wanahitaji malezi mema yaliyo sawia. Atatulipa Mwenyezi Ilahi Mola jalia. Tuwajali mayatima, kwani wao yatima tuishi nao kwa mapenzi na huruma. Yatima tuishi nao kwa mapenzi na huruma. Khiani za mali zao hiyo ni kubwa dhuluma. Tuwajali mayatima, Kwani wao ameshasema Manani, Qur'ani yatuambia, nami nawakumbusheni aya ninawasomea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa ammal yatima fala taqhar. Sadaqa Allahul azim. Kaamrisha karima yoyote atayemkhini kumnyanyasa yatima kesho akhera motoni, na yule atayesimama malipo kwake Manani, pepo ameandaliwa kwa Allah ataingia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sadaqa Allahul azim. Tuwajali mayatima kwani wao taasisi wanawake imahima wamesimama, hasa kubwa kazi yake kudili na mayatima. Nitataja mwanzo wake hadi Taqwa kusimama. Taqwa Orphans Trust, Allah awazidishie wote. Taqwa Orphans Trust, Allah awa Taqwa Orphans Trust, Allah awa. Sasa twendeni pamoja niwaeleze vizuri, nianze moja kwa moja kuwajuza jambo hili. 2011 ikasajiliwa na serikali chini ya muanzilishi Dr. Salha Muhammadi, chini ya muanzilishi Dr. Salha Muhammadi. Dr. Salha mjukuu wa Kasimu ndo muanzilishi mkuu wa taasisi muhimu paka Taqwa ipo juu, akalibeba jukumu, may Allah bless you. Ni wewe mkurugenzi, mwengine ni photocopy. Wote tuseme mashallah, ende kwake Dr. Salha. Hongera na kupa bingo na akulinde karima, unaipanga mipango, yuko wapi Dr. Neema? Unahamasisha michango kuwakirimu mayatima. Allah kuzidishie, sisi tunakuombea. Imeanzishwa kwa nini? Taqwa lipi lengo lao? Mayatima majumbani kupeleka misaada kwao, na Allah atawatunza kwa haya munayofanya. Afya, chakula, elimu kwao munawapatia. Haya kwao ni muhimu sana, itasaidia yatima kumkirimu, Allah atawalipia. Taqwa Orphans Trust, Allah awajaze kheri. Tuinue mikono na tuitikie amin.
Mikono tunainua kwa zango nyingi baraka, mikono tunainua kwa zako nyingi baraka. Wapo walotangulia wapambanaji wa takwa, Allah ukawachukua kwa mengi yako matakwa. Ewe Allah warehemu ukhti Thamra na Badria, pia twakuomba Kudusi Ilahi ya Qahari, ijalie taasisi takwa ifikishe mbali, iepushe na ibilisi na shari zote mbalimbali. Ya Rabbi tunakuomba Allahumma amini. Hapa mimi nakomea mwisho hapo emlangu, kama nimewakosea nisameheni wenzangu. Hakuna alotimia alokamili ni Mungu. Naona mwaulizana aliye hapa ni nani, musipate shida sana, naitwa Abdurrahmani. Fuma uniite sana jina lilo hasirini. I know you are very enjoying to listen my poem. So for now I'm finishing all the reduce you time. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Wajawa Allah, goodbye, I'm ending up. My name is Fumau, you can find me in YouTube. Thank you for listening me. For now I'm finished up. Kwaherini, kwaherini, shairi nimemaliza. Naona mwasubiria eti mmejitegesha, leo sitompigia hapa, nimemuheshimisha. Jazakallahu khair.
Na ungesema ungepata tabu. Haya, shukrani sana Famau. Huyu ni kijana ambaye anafanya kazi kubwa sana, kijana mwenye nidhamu, lakini shida moja tu, timu anayoshangilia. Anatoka pale mabondeni pale Utopolo. Watoto wa mjini wote tunashangilia Msimbazi. Uongo uongo? Asante watu wa Msimbazi, watu wa Yanga wamenuna. Shukrani sana Famau, walilahi alhamdu, shairi zuri,